Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na marudio ya somo la 56 mpaka somo la 60, revision 56 to 60, revision 56 to 60, marudio ya somo la 56 mpaka somo la 60. Tutaangalia vitu kadhaa ambavyo vinapatikana katika masomo haya. Kwa hiyo kama umewahi kuyapitia basi utaona ni kitu gani kilikuwa kinapatikana katika hayo masomo, itakusaidia kujikumbusha. Yumkini labda kuna vipengele kati ya hivyo utakuwa umeshavisahau, utajua wapi ukafanya marudio, lakini kwa wewe ambaye bado hujapitia masomo haya basi utajua ni kitu gani kinapatikana katika haya masomo. Moja kwa moja tuanze na somo la 56. Lesson 56. Somo la 56. Hili somo lilikuwa linahusu matumizi ya ought to, oughtn't na ought to have. Ought to, oughtn't na ought to have. Tuna mfano mmoja tu hapa utakaotuonyesha ni kitu gani kinapatikana katika somo hilo. Japo katika somo husika kuna mifano zaidi, ambapo unalipata kwa kuandika somo la 56 Kiingereza cha kuongea na 56 unaandika kwa namba, sio kwa maneno. Utalipata somo hili moja kwa moja. Mfano wetu ni huu hapa. This kid ought to be early for school. This kid ought to be early for school. This kid ought to be early for school inamaanisha huyu mtoto anapaswa kuwahi shule, au huyu mtoto anapaswa kuwahi shuleni. Lakini pia namna nyingine ni sana kusema huyu mtoto anatakiwa kuwahi shule au shuleni. This kid ought to be early for school. Lakini pia unaweza ukakanusha kwa kutumia oughtn't na kusema this kid oughtn't to be late for school. This kid oughtn't to be late for school. Inamaanisha huyu mtoto hapaswi au hatakiwi kuchelewa shuleni. This kid oughtn't to be late for school. Lakini pia ambapo oughtn't ni kifupi cha ought not, ought not, oughtn't, ought not. Twende katika somo la 57, lesson 57. Na katika lesson 57 hili somo lilikuwa inahusu namna mbalimbali za kusema asante. Kwa hiyo hapa kuna namna chache tu, lakini zipo nyingi. Ukienda katika somo la 57 kwa kuandika somo la 57 Kiingereza cha kuongea, utapata vitu vingi ambavyo vinaweza vikakusaidia kushukuru mtu au watu. Thanks a lot. Thanks a lot inamaanisha asante sana. Thanks a lot. Lakini pia hili neno lot unaweza kulitoa na kuweka ton, ikawa thanks a ton. Thanks a ton, asante sana. Thanks a million, asante sana. Thanks so much, asante sana. Kwa thanks a lot, thanks a ton, thanks a million, thanks so much, zote zinamaanisha asante sana. Ambapo neno thanks peke yake inamaanisha asante, au wengine pia wanasema shukran, thanks. Namna nyingine ya kusema asante ni hii hapa. This means a lot to me. This means a lot to me. Thanks. This means a lot to me inamaanisha hii ina maana kubwa sana kwangu, au hili lina maana kubwa sana kwangu, au hiki kina maana kubwa sana kwangu. Itategemea ni kitu gani, kwa sababu this inaweza kumaanisha hiki, hili, hii, huyu na kadhalika. This means a lot to me, hii ina maana kubwa sana kwangu. Thanks, asante. Kwa this means a lot to me, thanks. Hii ina maana kubwa sana kwangu, asante. Twende katika somo la 58. Somo la 58, lesson 58. Katika lesson 58 hapa tutaangalia matumizi ya anyway na anyways. Kwa hiyo kama hujapitia hili somo la 58, jua kwamba utakutana na matumizi ya anyway au anyways, ambapo anyway na anyways yote yana maana sawa. Kwa ufafanuzi zaidi wa utofauti au mfanano uliopo katika haya maneno mawili utaenda katika somo la 58. Lakini hapa tuangalie mfano na maana ya anyway ambayo ni sawa na maana ya anyways. Tuangalie mfano tulionao katika hili somo la 58 ambao ni mfano huu hapa wa kwanza. Na hapa kuna watu wawili, kuna A, kuna B. Na hapa A anauliza swali na B anajibu, lakini katika jibu lake kuna neno anyway. Kwa hiyo tutaangalia inamaanisha nini kupitia jibu hilo. Swali ni hili hapa, are you hungry? Are you hungry? Are you hungry inamaanisha una njaa, au wengine pia wanasema je, una njaa? Are you hungry? Jibu liko hivi, no I am not. No I am not. Kwa sababu swali inahusu njaa, no I am not inatosha kumaanisha kwamba hapana, sina njaa. No I am not. Lakini ongeza kurefusha pia jibu hili na kuwa no I am not hungry.
Kwa kulirefusha ikawa no I am not hungry, kwa Kiswahili ingemaanisha hapana sina njaa vile vile, japo hii hungry inaweza kuwepo au isiwepo, lakini maana itabaki ile ile. But bring food anyway, but bring food anyway inamaanisha lakini au ila leta chakula hata hivyo, leta chakula hata hivyo, au leta chakula mbali na hayo. Sasa hili neno anyway linaweza pia likaja hapa baada ya hili neno but, ikawa but anyway bring food, but anyway bring food, ambayo inamaanisha lakini hata hivyo leta chakula, au lakini mbali na hayo leta chakula. Lakini sasa hii mbali na hayo inamaanisha mbali na kwamba sina njaa, kwa sababu huku imekanushwa kwamba sina njaa, no I am not hungry, lakini mbali na hayo, yani mbali na kwamba sina njaa, leta chakula. Kwa hiyo ndivyo anyway inavyoweza kutumika katika sentence. Kwa hiyo kwa pamoja inakuwa no I am not hungry but bring food anyway. Hapana sina njaa lakini lete chakula hata hivyo, au hapana sina njaa lakini lete chakula mbali na hayo, yani mbali na kwamba sina njaa. I might need it later. I might need it later inamaanisha ninaweza nikakihitaji baadaye. I might need it later. I might need it later. Ninaweza nikakihitaji baadaye. Mwanzo mpaka mwisho. Are you hungry? Una njaa? No, I am not, but bring food anyway. I might need it later. Hapana, sina njaa, lakini lete chakula mbali na kwamba sina njaa, au lete chakula hata hivyo, ninaweza nikakihitaji baadaye. Au pia mwingine anaweza kusema yawezekana nikakihitaji baadaye. Twende katika somo letu la 59. Somo la 59, lesson 59. Katika hili somo kuna matumizi ya by the way, no way, no ways, no wise, anywise. Kwa hiyo utakapoenda katika somo husika utaangalia kila neno hapa lina maana gani, lakini hapa tutaangalia mfano mmoja tu ambao unatoka katika hili somo, angalau utupe mwanga by the way inamaanisha nini. Lakini kwa maneno mengine yaliyosalia utaenda katika somo husika kwa kuandika somo la 59 Kiingereza cha kuongea, utakapotafuta utalipata. Mfano wetu ni huu hapa. By the way, I need to learn English seriously this year. By the way, I need to learn English seriously this year. Inamaanisha pamoja na hayo ninahitaji kujifunza Kiingereza kwa kumaanisha mwaka huu. Pamoja na hayo ninahitaji kujifunza Kiingereza kwa kumaanisha mwaka huu. Kwa hiyo kwa ufafanuzi zaidi wa by the way, no way, no ways, no wise, anywise, nenda katika somo husika. Somo la 60 ambalo sasa katika marudio haya ni somo letu la mwisho, lesson 60. Katika lesson 60 tuko tunaangalia matumizi ya whether, whether or na whether or not. Whether, whether or, whether or not. Kwa ufafanuzi wa kina utaenda katika somo husika, lakini hapa tuangalie mfano mmoja ambao utatupa angalau mwanga wa kimojawapo kinachopatikana katika somo hili. Mfano wetu ni huu hapo. I don't know whether you are praying or playing. I don't know whether you are praying or playing. Ambayo inamaanisha sijui kama unaomba au unacheza. Sijui kama unaomba au unacheza. Lakini pia mwingine anaweza kusema sijui kama uko unaomba au uko unacheza, au sijui kama uko unasali au uko unacheza. I don't know whether you are praying or playing. Hapo umeona tayari kuna whether, lakini pia hapo umeona kuna or. Kwa hiyo utafuatilia kwa makini na utaangalia hili neno litatumika vipi katika sentence na pia haya maneno yatatumika vipi katika sentence katika mtiririko huo. Basi baada ya kuona haya maelezo kwa ufupi, ambapo maelezo ya kina utayapata katika kila somo moja moja, nisome tena mwanzo mpaka mwisho kila somo na mfano tuliouona na maneno tuliyoyaona, ili uweze ikusaidie pia kujikumbusha kwa mara nyingine tena kile kinachopatikana katika haya masomo, lakini pia kuona kama angalau unakumbuka hiki nilichokieleza hapa kutoka katika kila somo moja moja. Lesson 56, ought to, oughtn't, ought to have. Number 1, this kid ought to be early for school. This kid oughtn't to be late for school. Oughtn't equals ought not. Lesson 57, thanks a lot. A ton, a million, so much. Number 2, this means a lot to me. Thanks. Lesson 58, anyway, anyways. Number 1, Are you hungry? B. No, I am not, but bring food anyway. I might need it later. Lesson 59. By the way, no way, no ways, no wise, anywise. 1. By the way, I need to learn English seriously this year. Lesson 60. Whether, whether or, whether or not. Number 1. I don't know whether you are praying or playing.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.